Mambo yanazidi kuwa moto zaidi pale maeneo ya Uganda, pale Yoweri Museveni, kwa habari iliyochapishwa na BBC Swahili inasema kwamba mgombea wa urais kupitia chama cha NRM na rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi kwa kupata asilimia 71.65 huku mpinzani wake Bobi Wine akishika nafasi ya pili kwa asilimia 24.72. Hiyo ndiyo taarifa ambayo kwa hivi sasa tumeipata, na hii habari imechapishwa na jarada au jarada la kuaminika kabisa duniani BBC Swahili. Naona bwana. Kwa hiyo mengineyo zaidi tutazidi kutaarifiana kutokana na kile ambacho kitakachokuwa kinajiri ama kuendelea pale maeneo ya Uganda. Lakini pia na wewe pia unaweza ukaendelea kutoa maoni yako, mchango wako ni kitu cha msingi zaidi. Toa maoni yako kupitia hiki ambacho umekisikia. Unaona kuna mantiki gani ambayo wewe kama wewe unadhani kwa njia moja, kwa fursa moja, kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa ina mantiki. Hivyo basi hakikisha unatoa maoni yako na itapendeza zaidi. Kama bado hujasubscribe channel hii hapa, basi subscribe ili unapata taarifa mpya kwa wakati. Share video hii hapa na wengine waweze kuona. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine, nikutakia wakati mwema. Bye bye.